Nakuomba uje ndo tutakuja kuyaelezea zaidi. Unanisikia mwanangu? Sitaki neno lakini naomba ufike.
Kwa sababu imeonekana wewe na huyu ni mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Umenielewa?
Mwanangu, sijui hata nianzie wapi nimalizie wapi, story ndefu. Huyu babako huyu ni aliyesababisha yote hayo mwanangu. Mimi na yeye tulikuwa tumeoana. Alipokuwa amenioa baadaye kwa kaka akaenda kufanya kazi zake huko. Anaenda anamaliza hata miaka 5, miaka 10 bila kurudi. Kwa baadaye nilichoka kumvumilia, nilikaa peke yangu nikashindwa. Maana wakati huo nilikuwa nimekuzaa wewe pamoja na Viki. Nilipoona nimebaki peke yangu baada ya miaka 10, nikaamua kuanza mahusiano mengine. Ndio nikawa nimemzaa huyu hapa dadako mwingine. Aliponikuta wakati huo ni mjamzito, aliweza kukuchukua wewe akaondoka na wewe, miaka ameniachia Viki. Baada hapo sikuweza kuonana naye tena.
Kwa hiyo ndio kusema nimetembea na dadangu.
Mimi hata nitafanyaje hizo aibu mwanangu? Akienda kolo niko kibara keno. Naenda ikuibisoni bamore beito.
Juston mwanangu, nishindwe hata nieleze vipi. Nahisi mama yako alivyoelezea hapa, yaani ndivyo ilivyo. Wakati kipindi nilielekea kazini, nilienda kupata changamoto kazini kwangu, na ndo nikamaliza muda mrefu. Niliporejea nyumbani hapa, nikamkuta mama yako ashabeba mimba, akazaa mtoto mwingine. Ndio nichukua jukumu la kukuchukua wewe.
Imetosha, imetosha kuongea. Kama kuumia tumeshaumia. Umetudhalilisha katika familia. Naomba ili tuliache jinsi lilivyo. Sasa hivi tujenge, sio kubomoa. Tuangalie tutalifanyaje. Limeshatokea. Hii baki ni siri ya familia. Umenielewa lakini?
Mimi nina swali moja. Mpaka hapa. Mpaka hapa nadhani kila kitu kimeshaharibika. Mimi kama kutembea na dada yangu tayari nina ujauzito wangu. Haya yote mnayotaka kuyaeleza hayana maana kwa sababu kuna jambo tayari limeshayatenganisha. Ninachohitaji kufahamu, tunaomba sisi mwafaka wa sisi wawili ambao tumeingia katika hii changamoto, kwa sababu ninyi ndio wahusika wa ile swala. Na wewe baba, niliwahi kuuliza mama yangu yuko wapi, uliwahi kunijibu kitu chochote?
Lakini Juston, kama nilivyokueleza,
Sitaki lakini, kwa sababu kipindi namdai mama yangu, wewe ndio ulisema kwamba nisahau kuhusu mama yangu na mama yako aliwahi kufanyia kitu kibaya na ukutaka kuniambia kitu chochote. Kwa nini ulinificha kuhusu mama yangu? Ulifikiri unatengeneza mazingira gani? Haya mazingira uliokuwa umetengeneza ndo haya leo ambayo unakuja kujikuta nimeingia kwenye mahusiano na dadangu. Ungeniweka wazi ili jambo lingetokea. Nini ulikuwa unaficha? Ugomvi wenu ninyi wawili.
Sawa, uliniuliza lakini
Sasa ugomvi wenu ninyi wawili, wewe na mama.
Nilikuwa na maumivu sana.
Nilikuwa na maumivu sana rohoni mwangu. Kitendo alichonitendea mama yako.
Sasa naomba na mimi uyafute maumivu ambayo niko nao kwa kitendo ambacho nilimtendea dada yangu, au ulichokisababisha au mlichokisababisha ninyi wazazi, mimi na dada yangu tukaingia kwenye changamoto, kwa sababu ninyi si mnafahamu. Wewe unathamini maumivu uliyoyapata kuliko maumivu. Wewe mama yangu mzazi maana yake alichepuka, si ndio? Kwa uzembe wako wewe mwenyewe. Wa kwenda kazini na kwenda kutokomea miezi na miaka mingi. Ndio maana kaingia kwenye ushawishi. Haya, mimi ambaye nilikuwa sifahamia dada yangu, niliyelala naye kitanda kimoja. Nani anaumia zaidi?
Mwanangu, msamee baba yako. Msamee baba yako, kwani baba yako tayari limeshatendeka. Usitafute laana za bure kwa baba yako na mama yako. Naomba unyamaze, tuchakate sisi wakubwa.
Mwanangu, naomba tu utulie mwanangu.
Mama mkubwa inakela.
Sawa, inakela, lakini hauna namna. Huyu ana mimba, angekuwa ana mimba bora tungeongea. Tulichakate sisi, iwe siri ya familia kama nilivyowaeleza.
Yote haya ameyasababisha, lakini dada, mwisho dada, mtu ameingia kwenye penzi la kakake.
Sawa, ameshasababisha.
Maana hili ni penzi la kaka.
Mama,
Mwisho wake itakuwaje? Ni aibu dadangu.
Kwa hiyo unataka ufanyeje?
Hebu kaa uangalie.
Hiyo mimba mtaifanyaje?
Mi kwa ushauri wangu kwamba angalau tu hiyo mimba itolewe.
Lakini shangazi, kumbuka swala kutoa mimba au ujauzito maana yake ni dhambi. Kwani huyu mtoto ana hatia gani? Wenye hatia ni nani? Kati ya mimi na dada yangu na huyu mtoto. Huyu mtoto anakosa gani mpaka hii mimba itolewe? Makosa ya hawa watu wawili ndio yatuingize katika dhambi ya kutoa mtoto.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani hapo inakuwa aibu sana kwa familia yetu hapa. Kupata mimba dada na kaka. Yaani ni aibu.
Lakini shangazi, mlishirikiana kulificha. Nilifika kwako nikakuuliza mama yangu yuko wapi, ulinijibu kitu gani unachokumbuka?
Nilikujibu kwamba mama yako alifanya mambo ya aibu sana.
Haya. Hello, hiyo picha ya mama yangu na hali iliyotokea hapo mzito.
Hayo mwache kuyarefusha. Imeisha kuwa imekuwa. Sidhani kama hapa kuna mjadala. Mjadala zaidi ni kuangalia mimba tufanyeje au ataishije, sio mume na mke kwa sasa.
Sasa mama mkubwa, huyu tayari ni dada yangu, sikatai. Lakini tayari nimeshamlala tena sio mara moja. Na mpaka tumetengeneza kiumbe. Sasa unafikiri tunafanya nini? Au sisi kututenganisha mtatumia njia gani? Kwa sababu tayari sisi, mimi hata mapenzi ya kwamba huyu ni ndugu yangu hayapo, kwa sababu sijakuwa naye. Na mimi mapenzi nionao ni kwamba huyu ni mtu wangu. Sasa hebu huu moyo mnauvunja vipi?
Mwanangu nielewe. Huyo ni ndugu yako. Tutayajenga kama nilivyokuambia. Mimba haitatolewa, mtoto atazaliwa, hakuna kitakachoharibika. Naomba unielewe.
Ha, naomba solution.
Eti tutafanyaje?
Dada, mimi hapa nilipo sina hata la kusema. Kuhusu swala la mimba, mimi naona utoe ushauri wewe mwenyewe. Lakini mimi nitakachomshauri mwanangu, ili swala la penzi la kaka bora uachane nalo mwanangu. Mwache kakako atafute mwanamke mwingine aoe. Wewe swala la mimba labda mamako mkubwa anaweza kutoa maamuzi.
Pia hata mimi kwa kweli sina hata la kusema. Maana hili jambo ni jambo zito ambalo limetendeka hapa.
Mimi na suluhu. Naomba kitu kimoja. Mimba ilelewe, mtoto azaliwe, ila mtoto atabaki na bibi yake. Wewe utaenda kutafuta mke mwingine utaoa, na huyu atatafuta mwanaume mwingine ataolewa, ila mtoto atabaki. Wewe utatafuta mwanaume utaolewa, na huyu atatafuta mke ataoa. Mbaki dada na kaka. Ndio alelewe na bibi yake, halafu bibi iwe siri yake, asimwambie yule mtoto. Ila nyie matumizi naomba mnaleta. Baba akipata analeta kwa mwanae, wewe ukipata analeta kwa mwanae, ile inakuwa ni siri.
Lakini mama, ili jambo nalirahisisha tu.
Kivipi?
Sio la kutolea majibu marahisi kama unavyofikiria wewe.
Wewe unataka ufanyeje? Waitoe mimba? Naomba unipe majibu.
Mama mkubwa, hebu changanua basi kichwa, bora tutoe solution linalofaa. Kweli hiyo ni solution kwamba tuzae mtoto afu atafute mke aoe, nitafute mume niolewe?
Wewe ulikuwa unatakaje? Hakuoe? Wakati umeshaambiwa ni kaka yako.
Sasa hilo sio kosa letu mama.
Sawa, kosa limeshajulikana kwamba ni kosa, lakini mimi nimekuambia kwamba huyu ni kaka yako. Umenielewa?
Sasa mama mkubwa, nimekuelewa, lakini mimi ningeomba tu tayari kitu kishatokea, huyu kaka tushajuana, yani hakuna kitakachokuwa cha siri pale. Itakuwa vipi? Yani mimi naona tu labda yani hapo tu mkubaliane nyi wazazi, si tu watu wana ndoa.
Mwanangu Viki, hebu nakuomba Maamuzi tutakayotoa sisi wazazi wenu ndo yakubaliwe. Unanielewa?
Sawa baba.
Wazazi nyie ndio mna makosa. Yaani la kufanya hapa, solution ya hapa, yaani tuwapige faini. Mkalete ng'ombe. Kwa sababu hii ni dharau. Umenielewa?
Kwa baadaye mtoto wetu tutamhitaji sasa.
Nitamuita jina la kawaida tu. Wewe ulitegemea kuiteje? Akuite baba mjomba? Inawezekana?
Kuna wengine wanavunja undugu. Kwa nini sisi tusivunje tu? Kwa sababu tumeshaharibu tayari.
Wewe na huyo ni baba mmoja na mama mmoja. Ingekuwa ni mtoto wa shangazi tungesema tulazimishe tu kuvunja udugu. Lakini sasa hivi haitawezekana. Naomba iwe hivyo. Mtoto akikua tutampeleka shuleni, ataenda kukaa huko jumla, hamtamuona mpaka atakapokuwa. Iwe siri ya familia kama nilivyowaambia. Tumeelewana?
Sawa.
Baba Viki, ng'ombe utaleta?
Hilo swala na ninavyoona mimi yani haina kipingamizi chochote. Kuna maumivu sana.
Baba, hebu usizungumze maneno mengi. Hivi nikikuuliza swali unaweza kunijibu? Migogoro ya wazazi huwa inawahusu vipi watoto? Mpaka inafikia kipindi watoto mnawazuia kwamba wasiwafahamu wazazi wao. Sasa hivi unaona bora kutoa faini ya ng'ombe kuliko hii aibu mliyosababisha kama wazazi.
Mwanangu Josto, hebu naomba yaishie hapa hapa. Sitaki tena maelezo mengine. Unanielewa?
Baba, usiwe mkali.
Sitaki maelezo mengine.
Nina haki ya kuzungumza na
Tulishayamaliza. Unanielewa?
Ninachouliza swali hili ambalo ukinijibu nitaondoka kwenye hichi kikao. Nauliza hivi, migogoro ya wazazi wanapogombana au wanaposhindwa kuishi kama wanandoa akiwa wamezaa watoto, huwa inawahusu vipi wazazi mpaka wanaamua kwamba watoto wawazuie kwamba wasiwafahamu, wasimfahamu mzazi mwingine wa upande wa pili? Wewe ulinizuia nisiwafahamu wazazi wangu, si ndio? Mzazi wangu ambaye ni mama yangu mzazi, si ndio? Mama akamzuia, akawazuia dogo zangu mimi kwamba wasikufahamu wewe. Sasa ninachotaka kujua kwamba migogoro ya wazazi mkiwa tayari mmeshazaa mtoto huwa ina sababu gani kuzuia kwamba watoto wasifahamiane au wasiwatambue wazazi wao? Mimi ninachohitaji mnijibu hicho, hichi kikao nitakiacha.
Sio kwamba kuwazuia. Sababu iliyosababisha, maana kila mtu alikuwa sehemu yake, tulikuwa na makao tofauti.
Na kwa nini mkate mawasiliano wakati mna watoto? Mlitegemea watoto watalelewa na nani? Mimi nimekuwa bila malezi ya mama. Hao wenzangu wamekuwa bila malezi ya baba, unaona iko sawa? Mngekuwa mnawasiliana, msingekuwa mnashirikiana kutulea.
Lakini Justini, unachofuatilia sana ni nini? Shit.
Sio wache tena. Nyama sana. Ngoja tu. Shadanga mno. Unaona sasa? Kome.
Yaani dada, mimi yani hapa nilipo hadi nimeishiwa pozi. Maana kosa sio la kwangu. Huyu mwanaume hata muda ameondoka, nilikuwa napiga simu, simu zangu hapokei. Kosa langu mimi ni lipi hapo dadangu? Nilichokukosea mimi hapo ni kipi?
Umetuaibisha ila basi tu. Jamani. Shemeji yangu hapa ng'ombe kabisa. Hamna masiala. Sijui ndo narudi hapa, sijui ndo naenda tena na mwanao huko mnaishi, hata sielewi. Mimi kwa kweli ngoja niwaache.
Mimi kukaa nyumbani kwangu hamna. Aende tu.
Haina shida, nitarudi.
Hey, hey, hey. Oh, oh, oh.
Love Sound.
New one. Doctor. Nishike leo, tufike kesho, niamini mimi ni wako. Shike leo, tufike kesho, niamini nikuzike kesho. Nakupenda sina kitu ma, usinieleze kama hunitaki ma, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja kwako sijiwezi, usinieleze kama hunitaki, kwako sijiwezi, nipe roho nifute na machozi, nakupenda sina kitu ma.
Usinieleze kama hunitaki ma, moyo wangu kwako umezima. Usinicheke, nipe pendo lako na nijue moja, moyo ushapenda, ushapenda, moyo ushakufa, moyo ushapenda, moyo ushakufa, ushafika, sauti ya kubembeleza.
Justin, sitaki kuamini kuwa wewe ni kakaangu. Yaani sitaki kabisa. Na sitaki nikuone ukiwa mnyonge. Mimi ni mkeo.
Usiondoke, nipe muda tuongee, sauti ya kubembeleza. Usiondoke, nipe muda tuongee, akili sina, ni wewe wanimaliza. Akili sina, ni wewe wa kunituliza. Shida ya moyo kupenda, kwako nimezima taa. Shida ya moyo kupenda, mami kwako nimezima taa.
Mimi naomba labda nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ya kwamba wewe ni dada yangu hayamo kabisa moyoni. Hayamo kabisa. Kwa sababu nikiangalia hata uchungu wa kusema kwamba labda utakuwa dada yangu sina, na bado naona kama ndoto. Ushanielewa? Halafu kingine nashindana kuelewa naanzaje kuita dada, kwa sababu yani hakuna kitu ambacho nisichokifahamu kwako. Na mbaya zaidi, wewe ndio mwanamke ambaye nilikuwa nimekufanyia maisha yangu na ndoto yangu. Sasa leo hii inakuja kubainika kwamba wewe ni dada yangu, na bado nilikuwa na furaha ya mwanangu tumlee pamoja.
Naomba furaha ibaki pale pale na urudishe kabisa furaha. Huyu mtoto ni mtoto wetu mimi na wewe, na ambaye atatarajia kupata wadogo zake pia.
Hilo ndio kosa lililofanyika. Mtoto wangu anaishi kama yatima, au mtoto wetu anaishi bila malezi ya watu wawili. Mimi msimamo wangu ulikuwa ni kuoa watoto, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho najisikia tofauti na kupenda.
Kwani
Na unajua sielewi kama wewe ni dadangu. Yaani sijajua kama nitakuja nipate mapenzi ya kwamba walau nipate hata uchungu wa kwamba wewe ni dadangu.
Justin, sitaki ulale siku moja ufikirie utafute mwanamke mwingine. Utanikosti sana na utanikumbusha mambo ya nyuma. Masuala ya kaka na dada mimi siyataki. Yaani siyataki kabisa. Wewe ni baba kijacho wangu. Kwa hiyo siwezi kuhusu hilo.
Nakupenda sana kwa sababu hata kama wewe ni dadangu, lakini nakupenda sana lakini.
Nakupenda pia Justin.
Slow slow man, njoo kwa niga, njoo nikupe stori tamu ulivyo mzuri wa figa. Nateseka nakupenda, njoo malikia, umeteseka pumzika, njoo kwangu pia, nikumbate nikuchumu, uko good I say, ulivyo bomba zaidi ya wema mama, wisheke ni kama unanipendelo, nashindwa kusema, sikia mimi nakupenda sana, njoo kwetu karibia, moyoni niweke nikiwa job kini miss call me niweke. Nakupenda sina kitu ma, usinieleze kama hunitaki ma, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja kwako sijiwezi. Hey, hey, hey. Oh, oh, oh.
Love Sound.
New one Doctor. Nishike leo tufike kesho, niamini mimi ni wako. Shike leo tufike kesho, niamini nikuzike kesho. Nakupenda sina kitu ma, usinieleze kama hunitaki ma, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja kwako sijiwezi, usinieleze kama hunitaki, kwako sijiwezi, nipe roho nifute na machozi. Nakupenda sina kitu ma, usinieleze kama hunitaki ma, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja, moyo ushapenda, ushapenda, moyo ushakufa, ushakufa, moyo ushapenda, ushapenda, moyo ushakufa, ushafika, sauti ya kubembeleza, usiondoke nipe muda tuongee, sauti ya kubembeleza, usiondoke nipe muda tuongee, akili sina, Maliza akili sina, ni wewe wa kunituliza. Shida ya moyo kupenda, kwako nimezima taa. Shida ya moyo kupenda, mami kwako nimezima taa. Sitaki wapambe wanipokonye, nimekuja mwenyewe tuonge. Sitaki wapambe wanipokonye, nimekuja mwenyewe tuonge. Kupenda sina kitu na usinieleze kama hunitaki ma, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja kwako sijiwezi, usinieleze kama hunitaki, hunitaki baby, kwako sijiwezi, nipe roho nifute na machozi, nakupenda sina kitu na usinieleze kama hunitaki na hunitaki, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja. Yeah. Doctor. Aha. Slow slow man, njoo kwa niga, njoo nikupe stori tamu ulivyo mzuri wa figa. Nateseka na kupenda, njoo malikia, umeteseka pumzika, njoo kwangu pia, nikumbate nikuchumu, uko good I say, ulivyo bomba zaidi ya wema mama, wisheke ni kama unanipendelo, nashindwa kusema, sikia mimi nakupenda sana, njoo kwetu karibia, moyoni niweke nikiwa job kini miss call me niweke. Nakupenda sina kitu ma, usinieleze kama hunitaki ma, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja kwako sijiwezi, usinieleze kama hunitaki, kwako sijiwezi, nipe roho nifute na machozi. Nakupenda sina kitu na usinieleze kama hunitaki mama, moyo wangu kwako mezima, usinicheke nipe pendo lako na nijue moja